Jahe yana he Doroka. Ting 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 ting. Be ame tuni ine kidogo. Wanasiri ngame. Shika hapa bebe. Oh, jahe jana he Doroka ina tuchajipe.
One Day Yes TV Online TV.
Aya bara, unaambiwa kwamba ni kipindi cha kuzingatia 1 1 1. Namaanisha kwamba ni tarehe 1 mwezi wa 11 ambapo tutakuwa na tukio letu pale Youth Center One Day STV. Hatuna mambo ya kuboa, atakuwepo Sake kama Sake, wana familia wote wa One Day STV watakuwepo pale. Na katika harakati za kutafutia updates hapa nyumbani kwetu, hatimaye siku ya leo bana tumeingia mtoni. Hapa ninavyoongea na wewe hapa nipo kwenye maji hapa kwa sababu ya kutafutia habari za kila leo, updates hapa nyumbani kwetu. Nimembatisha mwanangu wa faida sana, mwigizaji mkuu hapa nyumbani kwetu ambaye amezama kwenye mapenzi na bimdada fulani hapa. Tutakwenda kuwatambua siku ya leo kwenye majina. Tukaona sio vibaya tukawatembelea hapa. Kaona kusikia nachi kama nachi zinavyopigwa. Ulizoea kuzipata kwenye movie za Kihindi, lakini siku ya leo bana kupitia One Day STV unazipata kupitia laptop yako, simu ya kiganjani, screen ya ukutani. Ungana nasi ili uweze kuhabarika bana.
Aha. We zombi.
Haujui?
Haujui.
I say, ndoa njema.
Na Simba we ni nani?
Ndoa njema.
Wewe ni nani?
Ndoa njema jamani.
Njema ndoa. Jana bula gereza.
I say, shemu, habari za saizi jamani?
Hey.
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
I say, wewe ndo pisi ambaye unaishi na msela wangu hapa ambaye ni ECIBA Samaki.
Pisi zaidi ya mapisi wote wa Kibembe.
Haya bana, tuambie kwanza, mlikutana wapi?
Kuna siku nilikuwa naenda sokoni ndo tukakutana, yani siku alikuwa amependeza. Muone handsome boy.
Nilimonga fomu. Nilimonga fomu.
Boy huyu.
Samboi.
Amesema alikuonga fomu, ilikuwaje hapo?
Yani kwa mahaba niliyomuonyesha, yani ikabidi anionge fomu hunga yote aliyoenda kupokea store siku ile yote nimeletewa.
Hey, mwambie na niko na kesi, na niko na kesi ya Marekani.
Ikaja kwako. Haya bana, naomba tukumbushe kwamba tukuite nani kwanza?
Niite Celine, Selina aka Pisi zaidi ya mapisi wote wa Kibembe.
Oh.
Zaidi ya mapisi yote wa Kibembe.
Chunga nimwimbie kidogo.
Ndio.
Okay.
Una sura ya urembo, una shepuka ya tembo, unaga maringo, nitakupeleka Kongo kwa mama. Ulimwona kivoko? Ele Mario tunalo kopia hiyo.
Kweli.
Hapana Mario. Mario njoo Diamond.
Hamna, kuna Mario na Diamond. Sasa hapo ulikopi kwa nani?
Sasa simpatisha hivi niko na bebe.
Bebe.
Nalonga yo fomu. Shini kwa uje.
Ndio.
Nimonga fomu na niko na kesi ya Marekani. Lakini tungaliki ku RCC.
Na hadi sasa Trump achukui, sijui mchongo wako unafeli wapi.
Seme kama niko ku RCC. Ali utumbwe bembe.
Haya bana, Mr. ECIBA Samaki.
Baba.
Tunafahamu hadi uje uzame kwenye penzi la Selina hapa. Kipindi cha nyuma nilikuonaga na shemeji yangu ambaye ulibatika kuzaa naye mtoto. Vipi hadi sasa mliachana ama vipi?
Mbona kwa nipatisha hivi nani mwenyewe nikwambia ni bwana ai baba. Mbona ule mkona mitu wachucho kona vitu wewe ni nani?
Mimi ni mwandishi mzee.
Sasa unaandika hapa kuna kia kuandika huko uliona madaftari hapa.
Aise, mimi natafuta habari popote zilipo.
Sasa uliona kalamu iko wapi?
Kalamu yangu ndio hii hapa na daftari.
Sasa hapa ni shule. Unakuja kuandika nini bwana wewe unakuta watu wako kwenye starehe.
Haya, chacha.
Leo itendo chumsa.
Naona pameanza kuchangamka.
Acha kusema habari na mtoto tunayo kama
Haya bana, labda tuambie ndoa inakuwaje kuhusu mpango mzima wa ndoa.
ndo iko tariki 1 za mwezi wa 11 Youth Center pale.
Youth Center kwa tuseme siku ya sherehe ya One Day STV.
Mwambie bosi ule na bebe hali hachwe. Maana kuna wengine wataleta miba pale.
Kama nani?
Kuna watu wale wa vimo vidogo vidogo kama watoto wa Waha nani Nyago. Undushira ile ya Kiambuko ile yeko ya mweko itu ulete ukuba mwe kwa ushawahi kuchuma boga buyoga mselende wa boba.
Sana.
Sikunukuona kule kumselende wa boga wa buyoga unakuwa kunakonda sana kuliko ile shapo. Sasa dogozu atakia na Nyago. Mubwelewe ni watu aleshewe manga ili tusangane ule Youth Center.
Okay.
Kule kuna ndoa bwana.
Okay.
Kuna mashindishano. Na ule peti mwingine mwenye alisema seba mtengenezee munima.
Labda
Solo Bogati.
Okay.
Nani huyu wa Burundi, huyu msanii wa Burundi Solo Bogati.
Yeah.
Watu wanadai sanamu hadi sasa.
Bwela wali bwangalushe wake wa maka wae. Mimi nina penzi jipya nimetoa Dar es Salaam. Ni sio hela ndogo. Nandi anamjua huyu.
Umegharamika pakubwa.
Baba milioni 2 kumtoa kwa Nandi. Huyu si mwimbaji wa Nandi.
Haya bana, asituchape utuambie ni ukweli amegharamika kiasi hicho ama vipi?
Yeah, amegharamika tu. Hey baby, love you so much.
Hey, baby. I love you so much my baby.
Haya bana, labda tuambie siku ya harusi yako kiingilio kwa wale watu wenye hali ya chini, kuna unajua kuna ambao wanajiweza na ambao hawajiwezi. Wale watu wa hali ya chini kiingilio kwa bei ndogo ambayo tutawawekea itakuwa ni shilingi ngapi?
Yaani mimi siwezi kujua mfuko wa mtu. Lakini kutokana na hadhi yao, mimi nawaomba tu kwanza waje na kile kiasi chochote walicho nacho. Ehe, waje waingie, waone ndoa itakavyokuwa tamu nzuri. Haijawahi kutokea dunia nzima ndoa kama hii ambayo itakwenda kutokea tarehe hiyo.
Itakavyonoga.
Mimi nilisema mke wangu hawezi kuniangusha.
Nakwambia.
Juu nilioa ungesema bei mke wangu.
Bega.
Tatona lomona basani. Lakini juu kusema bei. Batakuya kuko baje baangalie.
Labda kwa mastaa hapa nyumbani kwetu, mgeni rasmi.
Masaa wote nataka waje wote ala Kiswahili
Wote.
Mgeni rasmi watakuwa ni nani?
wageni rasmi. Kuna huyu msanii mwenye alimba na Gasulizo.
Nani mzee?
Castro Boy wa zone ya 14. Castro Boy. Kuna huyu Jascon wa kizazi kipya. Kuna huyu msanii mwenye anavuma vuma naye ametena nyingi nyingi sana Nyagomani. Kuna msanii Diki. Au sino sijeli mubwela basanii special bibo.
Ndio unaniambia.
Kuna wale wasanii wengine wanaitwa Biguru. Kuna msanii anaitwa nani?
Kifaru aje?
Malubo. Nani?
Mabula. Eh?
Mabu nani Kifaru Malubo, Mabulo.
Kifaru sijui kifaru Mabulo.
Ule shemeji yangu na alikuwa mchepuko wangu.
Shemeji yako Kifaru.
Shuna kule kujeneza alikuwa alikufaga.
Haya.
Tale atakuya basi hata tulete tu mzimu wake. Atakuja.
Okay.
Naye Malubo atakuja. Unaona?
Bugatti.
Solo Bogati mwenye aliwekewa monima Burundi. Baby, I love you so much because it community,
Love you too, baby.
Labda kwenye kualika mastaa wakubwa, uhofii kwamba utakuja kunyang'anywa nani pisi yako hii?
the people. Niliweka nani utaona gisi kuingia kwangu nina mabodyguard wenye mapanga bwana. Na hiyo ndaba M20. Hivyo chore echinondo bila wale watu bwana. Pale hakuna vurugu.
Watakuwa wengi.
Nikisema kwamba nitafute amani, nichukue wazalendo niwajaze muni. Lakini nikisema nitafute vurugu, ni muyu ndaba M23 nubachecha ntangwa. Juu wale watakuwa napiga hata mwenye ana sababu.
Hadi mastaa wanaweza akapigwa pale.
Bila kusahau Gaspar pia naye atakuwepo.
Pika.
Atakuwepo.
Utamtoa Marekani.
Jamani nakwambia mimi nina
Lakini ngoja kwanza Gaspar akifika pale na hofia utamuacha huyu tena kwa Gaspar.
Amna ubebi, huyu ni my baby.
Yeah, mimi ndio nilimpa hiyo.
Mimi siwezi kumwacha my baby.
Wewe ndio ulinishusha Gaspar. Wewe ndio
Gaspar nitamshusha mimi. Yule si mtani wangu Gaspar boy.
Yeah.
Sasa ni binamu yako.
Binamu mtashare haina shida.
Binamu.
Chunga kwanza, unajua Kiswahili cha binamu. Bina a.
Chakula cha hamu.
Alafu anamalizia
Bobe, bobe,
Yes.
shemeji.
bobe, bobe, bobe. Tutatokea babi.
Wewe si nilikutoa Zanzibar lakini.
Mpenzi. Sio tena da.
Sasa mipango inapanguka sana, usiona vitu vingi kichwani, naanza fikiria Lushungi. Ndio nichanganye na hivyo hapo.
Na gauni.
Haya.
Sawa, Gaspar kija aje kwa tahadhari ajue kama nitaweka watu pale, lakini baba acha kelele.
Nimeacha, sitomleta tena. Unajua kwa nini? Nitawaambia sababu siku hiyo.
Haya bana. Labda waambie watu wote kuhusiana na siku ya tarehe 1 mwezi wa 11.
Chunga, niko nafanywa mahaba. Niko wetu mwanue.
Haya, gonga.
Tarehe 1 mwezi wa 11. Tarehe 1 mwezi wa 11 Youth Center pale tuna tukio letu la nani hii TV somewhere inakuwa ile yenye itakuja kuwa pale.
One day, one day, yes. Yes.
One Day Yes TV ina tukio.
Chezea basi, chezea nywele.
Wewe ni pweza, wacha nicheze cheze. Na penzi la pweza hapa na Michael Jackson.
Kawimbo kamoja ka Kihindi basi.
Niimbe kawimbo kamoja kakindi. Jahe yana he doroka ting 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 ting. Be tuni ile kidogo. Wanasiri ngame shika hapa bebe. Oh jahe jana he doroka ina tuchazipe.
Haya chacha bana, nikusitu ili kwenda kupata Update za hapa One Day Yes TV ni kusi subscribe, share, like na comment, tutakuwa umeishi na sisi kama familia. Mtoto ulikuwa nami nite Bienvenue Mapenzi Almasi aka Bavu Moya. Wanangu wa Korea wanapenda kuniita John Uno, wanangu wa China wanasema mimi kuniita Zen Shen kutoka Zen Family. Siku hizo Bongo wanapenda kuniita Nsela Kapesi. Nyuma kamera ni Sake kama Sake. Hapa kwenye mic ni Mchina wa Mchongo. Siku nyingine, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.